Ni kipindi sasa kumekuwa kimya kidogo juu ya kelele nyingi kutoka jijini Mwanza ambazo kwa asilimia kubwa wengi zilisha sikika katika kila aina sikio linalofuatilia burudani. Naamini wengi walizisikia nyingi sana, mbwembwe kibao na stuff kama hizo, maneno mengi ya kuudhi wengine, lakini mengine yakiwa ni sehemu ya wao kujitafutia ugali. Na hapa namzungumzia H.BABA ambaye kwa muda mrefu amekuwa kimya kidogo, japo hivi karibuni pia kulikuwa na issue yake ambayo alizungumzia juu ya project ambayo inakuja na stuff kama hizo. Sasa amechezea za uso bwana. Unajua wakati mwingine wanasema unapokuwa unazungumza ni vema sana kuweka akiba ya maneno. Sasa mtu unapokosa akiba ya maneno ndipo changamoto inapoanzia hapo. So H.BABA ni moja kati ya watu ambao wamekumbana na changamoto kubwa sana mara baada ya kupigwa chini na Diamond Platnumz ambaye yeye aliandika maneno mengi sana ya kumsifia na kuzungumza kwamba amepewa dili moja kubwa sana, lakini mpaka sasa watu hawaoni, japo kuna yeye anaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu bora kabisa na aliandika caption ndefu sana. Sasa aliandika hivi, kabla sijakusomea, naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, subscribe chini hapo, lakini pia usisahau kutana on notification kwa kugusa alama ya kengele. Bwana H.BABA kwenda kwa Diamond Platnumz anaandika hivi: Diamond kanipigia simu, tumeongea we, kilichobakia ni kwenda kupewa ubalozi wangu, pia kuwa mtangazaji wa Wasafi FM. Kipindi kipya kabisa kinaitwa Mkokoteni, na kuwa mimi na Baba Levo tu WCB miaka 100 mihaho Ramadhan Karim. Anasema asante sana Diamond Platnumz, we ni mtu unapenda mafanikio ya kila mtu. Nilijua utanitoa nduki. Umekuwa ukiwamiza huyo Msukuma, ukiwahimiza huyo Msukuma haje hapa, japo maneno yanakuja kwenu kibao ya uongo kutoka kwa Mwaija, ila usijali, Msukuma akisema tosha ni tosha. Nitue lini hapo? Ebu uongozi mtanipigia tumalize hili. Nimefurahi lile jamaa mmelifukuza na kuja lile nilinafiki lijitu la ovyo ovyo, na juta na kuja mzee wa finishing. Baba Levo kaa mbali na Mwaija. Na kuja mzee wa finishing mtu B. Ramadhan Karim, Wasafi wote. Diamond Platnumz una roho ya kipekee sana, mbali na uongo unaotungwa na Mwaija, ila umeujua ukweli. So hii ni moja kati ya post ambayo aliandika H.BABA, na alikuwa amehide, hakuna comment ya namna yoyote. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza tangu amezungumza hatuoni impact ambayo yeye alikuwa anaizungumzia, lakini mara baada ya ngoma ya Diamond Platnumz kutoka akawa iposti na kuzungumza kwamba Ramadhan Karim. Anasema ni faraja kwetu sote Waislamu kuweza kuona tena mwezi mtukufu wa Ramadhan. Karibu kusikiliza kaswida maalum ya Ramadhan by Diamond Platnumz, Mbosso na Ricardo Momo. Sasa inapatikana Boomplay, Audiomack, YouTube. Ramadhan Karim. Huyo ni H.BABA. Lakini baada ya tuzo wengi walifikiri kwamba mwamba atakaa kimya na hatozungumza lolote. Aliposti ile award ambayo imepostiwa na Harmonize ya Tanzania Music Awards 2021 Best Collaboration Song Africa of the Year, ambayo ilikuwa ni ile Altitude aliyoifanya Awilo Longomba pamoja na yeye. Akaandika hongera sana Awilo Longomba, hongera Harmonize, hongera sana H.BABA. Akisema Ramadhan Karim, maneno hayasaidii ila heshima inasaidia. Tujifunze heshima, dharau hazisaidii, hazijengi. Ipo siku mtakumbuka busara si hasara, ila dharau ni hasara. Asanteni Ramadhan Karim. Kipindi hiki mwamba ame hide.
Zile comments zote, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa comment kwenye akaunti yake kwa sasa. Ni kitu ambacho ameamua kukifanya bwana H.BABA, nadhani labda kwa sababu ya huu mfungo, ili akae mbali na matusi ya waja. Nadhani wengi tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao kiuhalisia huwa haachwi salama. Lakini vipi ubalozi uliozungumzia bwana H.BABA? Vipi dili la kipindi ulilozungumzia? Mbona bado tunaona ni kimya ndugu yangu, imekuwaje? Au ndo zile za kusifu mchana alafu usiku tunavujiwa? Maana hakuna jambo lolote ambalo mpaka sasa limeonekana kwa upande wako. So ndugu mpenzi mtazamaji, una maoni gani juu ya hili? Weka comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Jambo la msingi ni kujiuliza bwana H.BABA, nadhani wengi tunafahamu imekuwa ni muda akiwa anazungumza juu ya watu wengine, lakini pia akiwa hasa watu wengine. Mwaija ni nani? Nadhani kwa vyovyote hapa anayezungumziwa ni hasimu wake kama kawaida Mwijaku, ambaye wamekuwa akirushiana maneno mara kwa mara, mara kadhaa hapa na pale juu ya mvutano wao, kila mmoja akikataa kuitwa chawa, lakini wakifanya mambo ambayo machawa ndio wanayafanya. Sasa safari hii sijui H.BABA atatokea upande gani, atatokea mlango gani? Maana kiuhalisia Konde Music Worldwide ni kama wamemtoka kabisa, yani hayupo kwa upande wao, na yeye ameshalitambua hilo, hivyo anacheza mbali nao kabisa. Yuko busy na mambo yake akiamini kabisa yeye si familia ya Konde Music Worldwide tena, na hiyo amethibitisha kabisa kwamba anapelekewa maneno mengi ya uongo na Mwijaku, na bora kafukuzwa katika ubalozi, kwa watabaki yeye na bwana Baba Levo. Ikumbukwe kwamba Baba Levo naye alishawakanya kabisa kwamba watafute vyeo vingine vyote ila kwenye uchawa yeye ndiye atakayebakia kuwa chawa Pro Max wa Diamond Platnumz, na yeye ndiye pekee ambaye amelitimiza lile lilokuwa kiliamini na kusonga nalo mbele. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha hapo chini nasi tutapita nayo moja kwa moja. Nimekurahisishia zaidi ya namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Katika kila video ya Hatua TV, mwishoni mwa video nimekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ukiigusa mara moja tu itakupeleka kwenye subscription option, yani itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Utaona maandishi mekundu makubwa kabisa hapo, basi utabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha utaenda utaigusa alama ya kengele itakayokujia. Baada ya hapo utakuwa umeshaungana na familia ya Hatua TV. Kumbuka kwenye kengele bonyeza iliyoandikwa all notification ili upate kila video punde tu inapopandishwa hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki si dhambi, unaongeza ukubwa wa familia. So mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, usisahau subscribe, kutana on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki, kulike na kucomment. Hatua TV with you everywhere.